Katika mikutano hii tunajifunza mengi. Tunajifunza aina ya nyumba zenyewe, jinsi gani zijengwe kwa gharama nafuu. Kila unapopunguza gharama unawawezesha wengi zaidi kuweza kuzimudu. Lakini la pili ni swala la kupata mikopo, fedha kwa ajili ya ununuzi. Si rahisi kwa wafanyakazi wetu au wananchi wetu kununua keshi, lazima iwe ni malipo ya muda mrefu. Sasa wanaokutana hapa wana mipango hiyo. Ziko taasisi ambazo huwa zinatoa fedha kuzikopesha benki ili benki zitoe riba nafuu. Lakini ziko taasisi ambazo zinatoa nyumba hizo moja kwa moja kwa wananchi, lakini kwa muda mrefu. Kwa hivyo ni mategemeo yetu kwamba kwa sababu mwananchi hatotakiwa kulipa keshi kwa nyumba yake, basi karibu wananchi wote wataweza kumudu nyumba hizi kwa malipo kidogo kidogo kwa muda mrefu. Ni matumaini yangu kwamba baada ya mkutano huu mashirika yetu ya ndani ikiwemo shirika la nyumba, mashirika kama ZSSF wataweza kufanya majadiliano na taasisi mbalimbali zinazotoa mikopo kwa ajili ya makazi nafuu ili waweze kuzijenga hapa Zanzibar na watu wetu waweze kupata makazi mazuri. Kwa hivyo huu ni mkutano ambao umewaleta wadau ambao ni mategemeo yetu makubwa ni kwamba baada ya mazungumzo yao basi watatengeneza ushirikiano ya jinsi gani ya kuweza kuzijenga za gharama nafuu, lakini vile vile kuweza kutoa fedha au mikopo kwa hao ambao watahitaji kupata nyumba hizo.
I would like to assure you that my ministry and its institution take this conference as opportunity to engage with various stakeholders, including banks and investors, to advocate your ambition of giving every person in this country a nice and affordable place to call home.